Ebana, wakati mashabiki wa Harmonize wanasherehekea kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja, Diamond Platnumz hajakaa kimya. Kwanza kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa kionjo cha nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kama Fresh, nayo ni ya mapiano. Lakini Diamond Platnumz hajaiacha hii nyimbo hivi hivi, ametoa kijembe kingine tena kwa Harmonize. Hivyo imetafsiriwa na comments nyingi zimekuwa zikienda kwa Harmonize kwa kile ambacho kinaonekana. Diamond Platnumz ameonyesha kwanza thamani ya cheni ambazo ameweza kununua. Hizi ni cheni mpya. Ukiangalia logo ya cheni hii ni logo ya Simba na kuna neno ambalo limeandikwa Simba. So ukitizama vizuri utagundua ni cheni fulani hivi ya gharama sana, na Diamond Platnumz hajaacha kuwaambia mashabiki zake kuhusiana na gharama ya cheni hii ambayo ameweza kununua. Lakini mbali na kuwaambia mashabiki zake kuhusiana na gharama, pia ametuma kijembe, ametupa kijembe gizani kabisa, lakini watu hawajasema ni gizani, watu wamesema hili ni dongo moja kwa moja kwa Harmonize. Diamond Platnumz ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuiposti video hii ambayo inaonyesha cheni ya gharama sana na inaonyesha ina logo ya Simba, na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikizungumza. Sasa Diamond Platnumz ameandika hivi, akaandika "Half money, half lion. Stop wearing fake chains, young boys. There is a cancer." Umeelewa sasa? Sijui nikutafsirie, nafikiri kuna wengine wanaelewa Kiingereza vizuri. Hapa Diamond Platnumz anamaanisha, anawaambia vijana wengi ambao wanavaa cheni fake, akawaambia jamani, msivae cheni fake kwa sababu kuna kansa. Sasa wewe unafikiri ni nani mwingine ambaye anavaa cheni fake? Mimi sijasema jina la mtu, lakini kutokana na jinsi ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza, wengi wamempa tag Harmonize, na kiukweli ni kutokana na lile sakata ambalo Harmonize alikuwa nalo kuhusiana na yeye kuvaa vitu feki kuanzia saa, cheni, viatu na vitu vingine kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz pia ameweza kuwaambia mashabiki zake kiasi cha gharama, tuseme gharama hususa ya cheni hii ambazo ameweza kuzinunua. Anasema hizi ni cheni ambazo zinagharimu dola za Kimarekani 48,000, umeelewa bwana, ambayo ni sawa sana Tanzania shillings milioni 111 na visenti vyake huko, ambavyo huenda sisi maskini tunaweza tukapata na tukaenjoy maisha angalau kwa miezi kadhaa kutokana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiandika. Sasa hizi hela milioni 111 nafikiri ni pesa nyingi sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuandikia mashabiki zake bana, ni hela nyingi sana sana. Kwa hiyo bana, tunafahamu kile ambacho wasanii wanakuwa nakifanya. Kwa wale ambao wameendelea kumtagi Harmonize kwamba ni msanii ambaye anavaa cheni feki, hasa unaweza kaona hapa hizi ni zaidi ya milioni 111, na sakata tu la Harmonize kuweza kulipa lile deni ambalo alikuwa anadaiwa na Wasafi baada ya kujiondoa kwenye record label hiyo, tulisikia jinsi ambavyo aliweza kuzungumza na kusema kwamba aliweza kuuza baadhi ya nyumba ili kuweza kulipa hilo deni ambalo walikuwa wanalitaka Wasafi ili aweze kuachiwa huru. Sasa kwa mashabiki ambao wameendelea kuzungumza na kusema kwamba Harmonize naye aanze kuvaa vitu OG, sijui cheni ya zaidi ya dola 48,000, mbona anaweza akarudi Tandahimba? Ni moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kumake headline huko kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu comments zimekuwa nyingi sana ambazo zinamuhusu Harmonize kuhusiana na yeye kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanahusika kwenye uvaaji wa cheni feki. Lakini pia kuna moja kati ya comment nimekutana nayo hapa inadai kwamba pia hata saa Harmonize huwa anavaa saa feki, unaelewa. So hayo ni maisha ya msanii, sometimes inabidi avae vitu feki ili mambo yaende mjini, azungumziwe na vitu kama hivyo. Lakini kwa Diamond Platnumz huenda ni sahihi kwake kuvaa vitu OG kwa sababu pia ya brand yake. Hatufahamu mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kuzungumzwa, lakini Diamond Platnumz ameweza kuachia kionjo cha nyimbo yake ambayo inafahamika kama Fresh, lakini pia ameweza kuwasanua mashabiki na pia vijana ambao wanavaa vieni feki. Sasa kwa vijana wa mtaani, sijui unaweza ukanunua cheni ya gharama hii. Sasa bora tu usivae cheni kabisa. Na Diamond Platnumz ameweza kuambia kwamba msivae cheni fake kwa sababu kuna kansa, la akawaambia kabisa hizi cheni ambazo mimi nimenunua ni dola za Kimarekani 48,000 ambayo ni sawa sawa na zaidi ya milioni 118 za Kitanzania. Cheni ya Diamond Platnumz akivaa shingoni. Na ukumbuke tu Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba Alivaa sana vitu feki kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo sasa hivi design kama ni muda wake wa kuvaa vitu OG. Nafikiri hili swala tunaweza tukalifikisha kwa H Baba, atatuambia vizuri, na tunafahamu H Baba ni mmoja kati ya watu ambao mara nyingi anakuwa anazungumza sana kuhusiana na uongo uongo wa wasanii. Na kama unakumbuka kuna mmoja kati ya skendo ambayo ilikuwa inasemekana mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akifake sana maisha ni Diamond Platnumz, au sio? Lakini amekuwa akiwaonyesha pia vijana wengi njia ambao wanapaswa kupita kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiishi yeye. Amevaa sana vitu feki, lakini kwa sasa ameonekana ni msanii ambaye anaibrand sana brand yake kutokana na jinsi ambavyo pia amezidi kuwa msanii mkubwa sana. Hii ndio kitu ambayo imezidi kumake headline huko kwenye mitandao ya kijamii, zaidi ya milioni 111 ambazo Diamond Platnumz anazivaa kwenye shingo zake. Dondosha comment yake kwenye shingo yake. Dondosha comment yako hapo chini uniambie kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika Diamond Platnumz na kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini je, wewe unaweza ukavaa cheni ya zaidi ya milioni 111? Bana, niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.
Wanataka kukutoto. Anaimba maneno anayajua kuliko hata mimi. Mimi siyajui. Kajala anajua sababu wimbo naujua toka tunaandika lyrics. Anajua. Nikambembeza, kwa nini usirudishe moyo nyuma? Usirudishe moyo nyuma, mrudiane, mje mlee familia, mtoto mlikuwa mnampa malezi mazuri, alikuwa anaenda shule. Kwa nini msisahau vilivyopita? Shetani msema, anaambia Mwijaku nipe muda nifikirie.
Lakini Paula anaonekana ndo sababu ya Kajala kuachana.
Ndio maana nakwambiaje, ndio maana akaambia nimpe muda ajifikirie, lolote linawezekana. Kwa sababu gani? Ya vitu viwili, binadamu hakuna asiyekosea.
Speaking
Sasa hao ni wao wenyewe wakishafikiriana wakikaa, ujue kawaida wapenzi wakiomba msamaha hataki kujulikana nani kaomba msamaha na hajaomba msamaha. Mimi nawashauri, mimi ukiniambia kitu ninachofurahia, kwa sababu Kajala sasa hivi mbinguni hayupo, ardhini hayupo. Kwa hiyo pona yake ni kuwa kwenye mahusiano ambayo mahusiano ya mazuri na yeye kuwa na Harmonize. Of course wasemei moyo wao hata Harmonize, kwa sababu najua ana mtu wake, ameanzisha mahusiano yake mapya, lakini mimi naambia ndio umeniletea shemeji mwingine, lakini napendezwa sana kama ukiwa.
Na baada ya sekeseke hilo la Harmonize na Kajala, Kajala na Paula walikwenda Dubai. Na kule Dubai inasemekana kwamba mtoto wake na Kajala yuko kule na anaishi kule Dubai. Sasa unadhani Harmonize anaweza akawa na nafasi nyingine kwenye moyo wa Kajala?
Kwanza nikwambie tu, Kajala alivyoenda Dubai hakuwa na mpenzi kule. Kama angekuwa na mpenzi asingeweza kumkopa mtoto wa watu rafiki yake Paula 1,300,000 wakati yuko Dubai ilipo. Yule mtoto wa watu na kama ulipita kwenye ukurasa wa Sudi ulimuona yule binti, jana tulikuwa naye. Yule binti wale wapo Dubai wamekopa hela kwa yule binti 1,300,000. Kama wangekuwa kule wapo na mtu mwenye hela tajiri, wasingekopa 1,300,000.